Karibu sana mtazamaji wa Aggrey Media uweze kujipatia habari kemkem zinazojiri ndani na nje mpaka Tanzania, ikiwa ni burudani, bila kusahau pande zima za michezo, lakini pia swala zima la siasa. Basi sisi hapa tunapita nazo bila kede, bila iana yoyote. Usisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube yako pendwa Aggrey Media ili kuweza mtu wa kwanza kupata notification ambayo inakuwezesha wewe kuweza kupata habari ambayo inaruka hapa kupitia Aggrey Media. Lakini leo hii kwenye swala zima la burudani entertainment, basi natua pale kwa Popompo nchini Nigeria. Basi nakutana na mtu mzima anaitwa Burna Boy, mzee wa Bando to Bando, ndio ngoma ambayo inabamba kweli kweli, kila kona inakita kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, digital platform zote inaweza kukita kweli kweli Bando to Bando. Basi Burna Boy, kumbuka pia yupo kwenye ziara yake nchini Ufaransa. Katika ziara yake nchini Ufaransa ameweza kukutana na wachezaji mashuhuri kweli kweli wakitokea kule nchini Hispania. Nataka kujua wachezaji wakina nani? Basi baki nami mwanzo hadi mwisho wa Aggrey Media ili kuweza kujuza nini ambacho kimeweza kuwakutanisha kati ya Burna Boy pamoja na wachezaji mashuhuri hapa duniani au kwa barani Ulaya. Basi endelea kubaki nami, lakini usahau kusubscribe, kulike na comment. Basi hii ndio habari ya mjini ambayo itakuwezesha wewe kuweza kupata habari ukiwa mtu wa kwanza kabisa ambaye utaburudika, lakini pia utaelimika, bila kusahau utasikitika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna mambo mengine si mazuri kwa kweli. Lakini baki nami, nitarudi kwa muda sio mrefu. On to the next one. Natua pale Wapompompo nchini Nigeria. Basi nakutana na mtaalamu mwenyewe Afropop, mtu mzima Burna Boy ambaye yupo ziara yake kule nchini Ufaransa. Basi hapo jana mara baada ya kuweza kufanya shughuli zake za siku nzima, basi alienda kwenye klabu moja kuweza kupata chochote kitu katika swala zima la maakuli, ambapo kuingia katika hiyo sehemu basi akakutana na mastaa kadhaa wa Real Madrid wakiza na wenyewe kula dina katika sehemu hiyo. Basi hapa namzungumzia mtu kama Vinicius Junior, mchezaji bora huyu kabisa wa FIFA mwaka huu, lakini pia Camavinga, kiungo kutoka kule Real Madrid, Antonio Rudiger huyu beki wa kutumainiwa kweli kweli katika kikosi cha Real Madrid, bila kusahau kiungo kishata, unaweza kumuita kiraka, ukimweka beki sawa, ukimweka kiungo mkabaji sawa, ukimweka kiungo mchezaji sawa, kiungo mshambuliaji sawa, huyu anaitwa Tchouameni, nao pia waliweza kujumuika kwa pamoja dhidi ya Burna Boy. Basi shughuli ilikuwa kama hiyo bwana. Burna Boy aliweza kupata furaha sana kuweza kuwaona wachezaji mashuhuri kweli kweli duniani, akikula nao dina, akipiga nao picha, akipiga nao story za hapa na pale, basi wachezaji wakichukua ngoma zake wakicheza. Kwa hiyo ilikuwa shughuli nzuri kweli kweli. Basi Burna Boy aliweza kufurahi kuweza kuongeza connection ya muziki wake, lakini pia kuongeza fan base ya mashabiki wake ambao wanampenda. Yeye alikuwa anaamini sana kama kuna wachezaji ambao wanacheza Madrid wanamkubali Burna Boy, basi hapo jana aliweza kupata furaha kweli kweli baada ya kuona mtu kama Vinicius Junior anaonyesha jezi yake ameandika Burna Boy jezi namba 7. Kwanza kuona ni shughuli kubwa sana, lakini pia Burna Boy ameweza kunufaika kwa kiasi kikubwa sana kuweza kujitangaza yeye kama msanii kwenye swala zima la mpira miguu, lakini pia klabu ya Real Madrid, kwa sababu ukiongelea Vinicius Junior, Tchouameni, Antonio Rudiger, basi hao wote ni wachezaji wa kutumainiwa Real Madrid. Basi akipiga nao picha swali inakuwa ni nzuri tu, yeye ameongeza fan base, lakini pia watu kama Antonio Rudiger, lakini pia Tchouameni, Camavinga, bila kusahau Vinicius Junior, basi nao pia wamepata furaha kweli kweli kuweza kukutana Afro Pop, mtaalamu mwenyewe anajiita Burna Boy Grammy. Ni mtaalamu wa kuweza kuchukua Grammy kweli kweli. Anaweza kutoa ngoma moja tu kwa mwaka, ila hiyo ngoma ikakita hadi ulimwenguni kote na kuweza kuchukua Grammy. Kwa hiyo unaweza kuona Burna Boy licha kwamba anafanya kazi kubwa sana kwenye swala zima la muziki, lakini pia anatengeneza fan base kubwa sana huko barani Ulaya, kwa sababu ikumbuke pia Burna Boy ni msanii pekee ambaye alianza kujulikana Marekani wakati kule Nigeria alikuwa hampi support ya hali ya juu, kwa sababu kipindi ambacho Burna Boy anatoka kimuziki ndio kipindi ambacho Wizkid na Davido hapo hai kweli kweli, lakini yeye akatengeneza connection ndogo tu nchini Marekani, basi ndio ambayo ilimfanya atoboe. Lakini pia baadaye wa Nigeria na wenyewe wakarudi nyuma, kaamua huu ni muda sahihi wa kuweza kusupport kizazi kipya ambacho Burna Boy anakifanya. Na kwa hiyo saizi ukimzungumzia Burna Boy Nigeria, basi ni msanii mkubwa kweli kweli, anayependwa kweli kweli na mashabiki wengi, na akiingia kwenye tour yote ile akipiga show, basi watu wanakuwa nyomi kweli kweli. Kwa hiyo ni Burna Boy, kumbuka pia ameweza kufanya collab kali na mtu mmoja anaitwa Harmonize, pia bila kusahau Diamond.
Diamond na Harmonize pamoja na Burna Boy walikutana kwenye collab inaitwa Kainama. Ni ngoma ambayo ilikita kweli kweli miaka iliyopita, lakini hivi sasa ukimzungumzia mtu Burna Boy basi ni msanii mkubwa kweli kweli mwenye vigezo vikubwa sana hapa Afrika, lakini pia ulimwenguni wanamtambua kwa ajili ya kitu ambacho anakifanya katika haso zake za kimuziki. Mimi kwa leo niishie hapa kwa Burna Boy kwa ngoma yake Bando to Bando. Imetoka video bwana, nenda kaicheki kule mjini YouTube inaitwa Bando Bando. Mkiona Burna Boy kwenye miondoko yake ile Afro pop akichanganya kidogo na mapiano, basi ngoma zake zinakuwa kweli pendwa, zinakuwa ni nzuri kweli kweli, zinavutia kweli kweli. Kwa hiyo wewe nenda digital platforms, nenda YouTube, nenda Audiomack, nenda Spotify, kasachi ngoma inaitwa Bando to Bando ya Burna Boy, basi utakutana nayo hapo. Ngoma inakita kweli kweli kwenye digital platform zote. Usisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube yako pendwa Aggrey Media. Basi mimi utakuwa umenipa bila kede bila yana yoyote, basi na mimi nakupitishia zile story ambazo zina make headline katika nyanja zote za dunia. Tukutane wakati mwingine, bye bye. Na kuacha na Bando to Bando ya Burna Boy. Tukutane next time, maybe Burna Boy atakutana na Mheshimiwa Rais mteule kule Marekani Trump. Tumuombee kijana wetu, maana kijana kwa swala zima la kuhaso kimuziki na kutafuta fan base ni yupo vizuri kweli kweli yani.